Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Asubuhi ya leo nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana ndani ya maisha yangu, amenilinda, amenihifadhi. Naitwa Jane Kamau na ninafurahia Mungu kwa kuwa ameniokoa asubuhi ya leo. Imegharimu mkono wake kupatikana Sunday ya leo na hata kuingia katika nyumba yake kumshukuru na hata kumwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Uko na kila sababu, niko na kila sababu ya kumwambia Mungu ni asanti, ya kumwambia Mungu anastahili. Bwana Yesu asifiwe. Na wakaribisha katika service yetu ya siku ya leo. Wale walio pale nyumbani, karibuni sana, tumwabudu Mungu pamoja, tumshukuru Mungu pamoja. Sisi ni Life Mission Christian Church chini ya Bishop John Kaberere na Overseer Mwangi na Pastor Zipora. Karibuni sana, tumshukuru Mungu na tumwabudu Mungu pamoja. Nitakaribisha praise team tuweze kumsifu Bwana na kumwabudu pamoja. Tutasimama zote na tukue na furaha tunapokuwa nyumba ya Mungu. Ni wengi walikuwa wanataka kuingia ama mahali ulipo na hawako. Kwa hivyo ni vizuri kufurahia ukiwa nyumba ya Mungu. Kuna wakati tulikuwa tunakaa kwa nyumba, ulikuwa unashindwa, huwezi enda church, lakini Mungu amefanya maajabu. Tumekuwa na wakati mwingine, ametupea another chance ya kuingia katika nyumba ya Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri wewe umepatikana siku ya leo, furahia ukiwa katika nyumba ya Mungu. Tutamsifu Bwana alafu tutaendelea.
Haleluya, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Ni siku njema ambayo Mungu ametupatia na tunaenda kumsifu Bwana. Bwana asifiwe. Ningetaka uniwevie ukiwa pale nyumbani tunapoenda kumsifu Bwana asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Shangwe na vigelegele. Siku ya furaha ni leo, wakati wa furaha ni sasa.
Because he is living. Our God is not dead. Bwana asifiwe. He is living. He is living. And because he lives, let us give him a mighty, joyous noise in the name of Jesus Christ. Hallelujah. So ningependa tumshangilie Bwana kwa kuwa yeye anaishi, hajakufa. Hallelujah. Let us celebrate Jesus. Celebrate Jesus. Hallelujah. Hallelujah. He is living.
Hallelujah. Amen. Thank you, Jesus. Thank you, King of Glory. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tusema tufurahie. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana Praise Team. Mnafanya kazi mzuri. Mungu wa uzima awabariki na aendelee kuwatenda mema. Tumekuwa na wakati mzuri wa kumshukuru Mungu, wa kumwabudu Bwana, na mioyo yetu kwa uhakika imekuwa na furaha. Imefika wakati mwingine wa kulisikiza neno la Mungu. Tutamkaribisha overseer wetu kwanza aendelee. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana ainuliwe. Haleluya, haleluya. Nashukuru Bwana tena siku ya leo kwa wema wake na fadhili zake. Amekuwa Mungu pamoja nami, nafurahia wokovu wake. Want to take this opportunity to welcome all of you in the house of the Lord, hata wale ambao mnatu watch kutoka mbali, kutoka manyumbani, tumewakaribisha katika ibada ya leo. Naamini ya kwamba Mungu atatubariki. Bwana asifiwe. Nataka kuomba ili tuweze kupokea neno la Mungu asubuhi ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa sababu umetutendea mema. Nakushukuru kwa sababu umekuwa pamoja nasi wiki nzima. Bwana umetuongoza wiki nzima, umetulinda Bwana. Tumetoka na tumerudi na tumeona baraka zako, tumeona ulinzi wako Bwana. Asanti hata kwa siku ya leo umetuamsha vizuri na ukatuelekeza hata katika kuja katika nyumba yako Baba. Ninakushukuru, tumekuwa mbele zako tukikuabudu Bwana, tukikusifu Bwana, na hata umekuwa pamoja nasi. Asanti hata kwa wakati huu ambapo tunaenda kupokea neno lako Bwana, mkate wa uzima. Naomba ukatuhudumia kila mmoja wetu Bwana, tuhudumie kupitia kwa lile neno ambalo umeliandaa, likawa uponyaji wetu, likawa tumaini letu, likawa mwongozo wetu, likawa ushindi wetu. Naombea mtumishi wako anapotuletea lile neno, Bwana mwezeshe, mtumie kama chombo chako na ukatubariki siku ya leo. Ninakushukuru, ninakuabudu kwa maana uko pamoja nasi. Mipango yote ya shetani ninaikataa katika jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu wa Mungu kwa maana watawala. We give you glory, we give you praise. In Jesus' name we pray, believing and trusting. Tusema amen. Bwana asifiwe. Acha nimkaribishe Pastor Zipporah ambaye anatupa neno siku ya leo. Naamini tutabarikiwa. Amen. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe. Tusalimianeni katika jina la Yesu. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu ainuliwe. Bwana Yesu apewe utukufu.
Bwana Yesu apewe heshima. Amen. Siku ya leo niko na furaha kusimama mbele zenu nikiwa nimeokoka, nikisema ya kwamba Yesu ni Bwana katika maisha yangu, na ninafurahia kwa nafasi hii ambayo nimepatiwa ya kusimama mbele ya watu wa Mungu. Nyinyi ni watu wa maana sana, hata kusimama mbele zenu, you are very important before God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo moyo wangu unafurahia Bwana siku ya leo kwa sababu nimeona wema wake katika maisha yangu na nimesikia kumpenda na nimesikia kutembea pamoja na yeye. Praise the name of Jesus. Ninashukuru Bwana kwa sababu ya nyinyi wote ambao mmefika katika nyumba ya Bwana ili tuweze kushirikiana neno la Mungu pamoja, maana ninajua ya kwamba hili neno ni langu na ni neno lako, because we are brethren and God speaks to us the same way. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Yesu ni mwema katika maisha yangu, ninasikia kumfurahia, ninasikia kumpenda kwa maana yeye ni mwaminifu na nimetembea pamoja na yeye na nimeona ukuu wake na uaminifu wake. Praise the name of Jesus. Kwa hivyo nawakaribisha nyote asubuhi ya leo ambao mnatutazama, ambao mlio katika nyumba ya Bwana, na ninaamini ya kwamba tutabarikiwa pamoja. Kama uko nyumbani, tulia tu mahali ulipo hadi tumalize ibada, and I believe we shall all together be blessed in Jesus mighty name. Bwana Yesu ainuliwe. Fungua moyo wako, ninajua unatarajia kama na mimi vile ninatarajia kunenewa na Mungu, hata na wewe ninajua unatarajia pia siku ya leo, katika nyakati hizi ambazo hata neno la Mungu limekuwa rare, kwa sababu wakati mwingine tumekaa manyumbani, lakini Mungu ametufungulia nafasi ya kuingia katika nyumba yake, that we can hear and listen to the word of God. Na hata hivyo, hata wale hawajaweza kufika, wale wako nyumbani, tuko pamoja mnapoendelea kusikiza neno la Mungu. So I thank God this day. God bless you so much, worship team. Tumefurahia na tumebarikiwa katika uwepo wa Bwana. Praise the name of Jesus. Nataka tusome neno la Bwana siku ya leo. Message ambayo Mungu ameweka ndani ya moyo wangu ni about honoring God's invitation. Honoring God's invitation or God's call in our lives. Ningependa tusome Biblia zetu kutoka kitabu cha Luka 14 mstari wa 15 hadi 24. Luke chapter 14 verse 15 to 24. Na ninaamini ya kwamba Mungu atatunenea even from this scripture. Biblia inasema ya kwamba when one of those at the table with him heard this, he said to Jesus, "Blessed is the one who will eat at the feast in the kingdom of God." Verse 16, Jesus replied, "A certain man was preparing a great banquet and invited many guests." 17, at the time of the banquet, he sent his servant to tell those who had been invited, "Come, for everything now is ready." 18, but they all alike began to make excuses. The first said, "I have just bought a field. I must go and see it. Please excuse me." 19. Another said, "I have just bought 5 yoke of oxen and I'm on my way to try them out. Please excuse me." 20. Still another said, "I just got married, so I can't come." 21. The servant came back and reported this to his master. Then the owner of the house became angry and ordered his servant, "Go out quickly into the streets and alleys of the town and bring in the poor, the crippled, the blind, and the lame." 22. "Sir," the servant said, "what you ordered has been done, but there is still room." 23. Then the master told his servant, "Go out to the roads and country lanes and compel them to come, so that my house may be full. I tell you, not one of those who are invited will get a taste of my banquet." Father, we thank you this morning. Thank you for the reading of your word. We pray that the Holy Spirit shall communicate to us Even from the throne of grace this morning in Jesus' name. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. Wangapi wako na Biblia siku ya leo? Mungu awabariki sana. I thank God for his word this morning. Tumesoma neno ambalo hata nami nilisoma likashangaza moyo wangu. Biblia inasema ya kwamba Yesu Kristo, ukisoma hapo mbele from chapter 1, alikuwa amekaribishwa karamu mahali na walikuwa pamoja kwa nyumba ya Mfarisayo mmoja, na walikuwa wanajadiliana kuhusu ufalme wa Mungu, until mtu mmoja akasema ya kwamba ni heri wale ambao watakaokuwa katika banquet ama katika sherehe ya ufalme wa Mungu. Na alipokuwa anasema hayo, alikuwa anasema hayo kwa sababu alikuwa anatamani sana to be invited in the kingdom of God. Na wakati huo Yesu Kristo, kwa sababu wakati huo alikuwa ananena in parables, akaona ni vyema aweze kumuelezea jinsi ambavyo yani ufalme wa Mungu utakavyokuwa. Praise the name of the Lord. Jina la Yesu lisifiwe. Na akaanza kunarrate akasema ya kwamba wakati mmoja there was somebody, ama kulikuwa na mtu mmoja, na mtu huyo akatengeneza karamu. Alipotengeneza akawaalika marafiki zake ama wale ambao walikuwa wameheshimika katika maisha yake. Na Biblia inasema ya kwamba watu hawa walipokaribishwa, kama vile tunasoma, wakaanza kupeana visababu, kila mmoja akawa na sababu yake. Na jambo ambalo lilikuwa linashangaza moyo wangu ni ya kwamba ili mtu aweze kukualika katika karamu, ni lazima iwe ya kwamba huyo mtu ana heshima kubwa na wewe. Ndio maana tunajua ya kwamba alikuwa anawakaribisha because he had great honor for them. Na ninataka kusema siku ya leo, katika enzi zile Waisraeli ndio waweze hata kuandaa karamu, walikuwa wanakaribisha mtu safari ya kwanza, alafu ya pili inakuwa ni wakati wa sherehe. So alikuwa amewatumia the first invitation, akawatumia ya kwanza. Sasa hii ilikuwa ya kuambia ya kwamba wakati wa karamu umefika. Na kama vile tumesoma, alipowaita mara ya kwanza, ni kweli na ni hakika walijua ya kwamba siku fulani wataenda karamu ambayo wameitiwa mahali fulani. Na kama vile tunajua hata katika sherehe za siku ya leo, mtu akikukaribisha unajua ya kwamba tarehe 20 mwezi wa 10 kuna mahali ambapo nimekaribishwa, na unaiweka katika kalenda yako, na unajua ya kwamba hakika you have been invited, na unajihesabu kama mtu ambaye ni wa dhamana. Lakini nataka kusema siku ya leo, kama vile tunajua Waisraeli walikaribishwa na Mungu mara ya kwanza, wakakubali walipokaribishwa na Musa. Na wakati Yesu Kristo alikuja sasa kuambia ya kwamba yule ambaye mliambiwa habari yake, sasa mimi ndio huyu nimekuja. Biblia inatuambia ya kwamba hawakumkubali. For John 1:12 inasema ya kwamba he came to his own people, but his own people received him not. So they did not honor the second invitation. Na siku ya leo ninashukuru Bwana kwa sababu ninajua ya kwamba sisi wote tumeitwa katika ufalme wa Mungu. Hakika sisi wote ni watu ambao wanaheshimika mbele za Mungu. Na Biblia inasema ya kwamba hawa watu walianza kupeana excuse one by one. Mmoja akasema ya kwamba mimi sitaweza kuja kwa sababu nimenunua ng'ombe wa kulima ama ndume 10, kwa hivyo lazima niende niwajaribu. Mwingine akasema ya kwamba mimi nimenunua shamba na siwezi nikapatikana kwa sababu ndio ninaenda kuliona siku hiyo. Labda wakati huo ndio alikuwa anaenda hata kubadilishiwa documents ya kwamba ajue amepossess hiyo shamba. Mwingine akasema ya kwamba mimi nimeoa, siwezi nikapatikana. And all of them were very good excuses. Lakini jambo ambalo ninataka tutazame ni ya kwamba katika mstari wa 15, huyu ambaye walikuwa na Yesu Kristo katika karamu alikuwa ameona utukufu ndani ya Yesu Kristo. Alikuwa ameona Yesu akiwa yeye sio wa Nikodemu, kwa maana Biblia inatuambia ya kwamba Nikodemu alipoenda kwa Yesu alimwambia, ndani yako nimeona kitu ambacho hakina mtu mwingine. Praise the name of Jesus. Nimeona jambo ambalo sio la kawaida, mambo ambayo unafanya sio la kawaida. So I have seen something special in you. And in verse 15 ndio huyu mtu alitazama Yesu kama wameketi na yeye, na akasema ya kwamba heri yule ambaye atakayekaribishwa katika karamu ya ufalme wa Mungu. Jina la Bwana lisifiwe. Na ninataka kusema siku ya leo, wadugu na wadada, that this brother, he envisioned the glory of God ambaye ilikuwa ndani ya Yesu. Naye Yesu akamwambia, wacha nikupatie mfano. Akampatia mfano, akamwambia, wewe ndio unaona utukufu ambao niko naye, lakini kuna watu ambao wanachukua mwaliko wa kualikwa mahali ama ambao nimewaalika nao kama ni jambo la kawaida. Nataka kukuambia siku ya leo, wewe kualikwa katika ufalme wa Mungu sio jambo ambalo ni la kawaida. It is not an ordinary issue. Hilo ni jambo la kuonyesha ya kwamba wewe umeheshimika mbele za Mungu. Praise the name of Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inatuambia ya kwamba walipoendelea, na nimesema ya kwamba hizo excuses hazikuwa mbaya, lakini in short walikuwa wanamwambia Yesu Kristo, your timing is wrong. Bwana Yesu atusaidie. Walikuwa wanamwambia this is not the convenient time ya kutuambia tukuje katika karamu. Na imagine haikuwa kama karamu za siku ya leo. Unajua leo ukikaribishwa mahali ni kama unatakiwa uende na something, uende na kabahasha ya kupeleka. Mahali hapa sasa hapakuwa na bahasha ilikuwa inahitajika. Hawakuwa wanahitajika kupeleka anything. The only thing that was required ni wao wenyewe waweze kujiakilisha in the presence of the Master. Praise the name of Jesus. Na siku ya leo nataka kusema hivi ya kwamba Mungu wetu alipotuita alikuwa na kusudi katika maisha yetu. Na ningependa ujue ya kwamba hawa watu ambao walikuwa wanapeana excuses mingi mingi, they were giving good excuses. Hata wewe mtu akikuambia hizo sababu utasema kweli nimeelewa. Lakini Biblia inatuambia ya kwamba he had given him another invitation. Ukisoma katika vitabu za Waisraeli walikuwa wanakaribishana mara mbili. Kama vile mtu akikukaribisha anakutumia SMS ya reminder. You can imagine wakati sherehe iko tayari, alafu unaanza ku SMS watu, kujeni, mashefu wamepika, everything is ready. Sasa ni mkuje tuanze sherehe ya kucelebrate na kukula, na usikuje na chochote. The only thing which is required is you in person ufike katika hiyo karamu. Na hawa watu ni kuonyesha ya kwamba ndio Yesu ama ndio huyu mfalme aweze kuwakaribisha. Ni watu ambao hapo mbeleni alikuwa anawaita na wanakuja. Ni kuonyesha ya kwamba they had never disappointed him before, lakini ni kuonyesha hata akiwaita hawa watu they were close allies wake, na ni kuonyesha pia ni watu ambao marafiki specific ambao alikuwa anawaita. Kama vile tunajua siku hizi hata kuna sherehe wanaita specific people. Kama saa hii kuna sherehe, before ilikuwa watu 15, saa hii imeongezwa watu 100. Can you imagine sasa ina sherehe ungekaribishwa that you are among the 15, then that means you are a very important person even to whoever is inviting you. Na ningependa ujue siku ya leo, usikuwe unajichukua tu hivyo. You are very important to Jesus Christ. Shangilia Bwana wa majeshi. Praise the name of Jesus. Wewe ni mtu wa maana na wewe ni mtu wa dhamana. Na sasa walikuwa wanataka kumuonyesha ni kweli sisi ni wa dhamana, lakini saa hii sio time ya kutuita. It is not the season ya kutuita. Na nani anajua katika huu ufalme we have been called even to respond to his invitation, even to his call in season and out of season. Bwana Yesu aheshimiwe. Kwa hivyo walikuwa wanamwambia ni kweli ulituita, lakini kuna mambo tu imetokea hivi. Na hawakuwa tu hawa watatu, there were many, kwa sababu ilikuwa sherehe kubwa. Haikuwa ya watu 15 vile unasikia, kwa sababu unakuta ya kwamba alisikia ameshikwa na hasira, Present him themselves to the banquet, wakule na wafurahie. Jina la Bwana lisifiwe. Na ninaomba siku ya leo Mungu wetu aweze kutusaidia tujielewe ya kwamba sisi ni watu ambao Mungu ako na hatima kubwa na maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. Kwa nini alikuwa anawaita? Kwa nini alikuwa anawahitaji? Kwa maana alijua ya kwamba he had better plans for them. Praise the name of Jesus. Oh, hallelujah. Jina la Yesu lisifiwe. Waisraeli walikaribishwa wakakataa. Na ukisoma Romans 11 utakuta walipokataa Yesu Kristo, he turned to the Gentiles. Na ndio maana sisi tumeokoka siku ya leo. Jina la Yesu liheshimiwe. Shangilia Bwana wa majeshi. Praise the name of the living God. Na ndio nataka kusema hivi, kwa nini Mungu anatuita? Why is God calling us even in such a season? Why is he calling us to himself? Biblia inasema alipowaita wale 12, he called them to himself. Kwa hivyo hata hawa he was calling them to himself. Ni kuonyesha ya kwamba Mungu anadhamini sana uhusiano wake na wewe. He values his relationship with you. Lakini lazima ujue hivi ya kwamba relationship is two way. Yeye alitoa sadaka ya mwanawe Yesu Kristo akafa kwa ajili ya dhambi zetu, na sisi we have to make a response to his invitation in Jesus mighty name. Jina la Yesu liheshimiwe. Na nilikuwa nina imagine ya kwamba kama ni siku ya leo mtu ameitwa katika ikulu, ameitwa mara ya kwanza, aliandikiwa labda barua, mara ya pili sasa anapigiwa simu kutoka State House, anaambiwa vile nilikuambia ukuje, sasa wakati umefika, we are ready, kuja na tunawangojea, tunangojea sherehe. Alafu mtu anaanza kusema ya kwamba amenunua ng'ombe 10. You can imagine such an excuse. Mwingine anasema amenunua shamba, mwingine anasema ameoa. So such excuses. Mwingine anasema niko kazini, mwingine anasema niko na shughuli ya jamii, na saa hizo anangojewa. You can imagine it was not a small invitation. Vile Mungu ametukaribisha karibu na yeye, it is not a small invitation. Praise the name of Jesus. It is a great, he has a big heart for us. Kwa maana Biblia inasema anatupenda na upendo wa milele. Na sasa hao wakaanza kuleta visababu, wakaanza kuleta excuses. And then I wonder, nilikuwa na imagine ni kama vile mtu aliokoka. Na nikajiuliza, huyu mtu, hawa watu, why have they gotten saved? Kwa nini walikuwa wameokoka in the first place? Kwa nini in the first place walikuwa wanajiassociate na yeye? Na nikaanza kuona ya kwamba labda mtu alikuwa amekuja karibu na mfalme ili apate kashamba, si amekapata, shughuli tumemalizana. Mwingine alikuwa amekuja ili apate ng'ombe 10. Unajua ni wanaitwa aje hawa ng'ombe oxen 10. That is a lot of money. Labda hata moja ni shilingi 100. You never know. Labda alikuwa anakuja ili apate hiyo in the relationship with the king or with whoever was inviting them. Na sasa ni kuonyesha ya kwamba alikuwa amewasaidia na wamepata hizo vitu. Mwingine alikuwa amekuja, alikuwa anataka kuoa na alishaoa, shughuli yake imeisha. Nataka kusema siku ya leo, there shall be nothing to change or to separate you from the love of God. Jina la Yesu liheshimiwe. The purpose of our salvation is in John 3:16, that for God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish but shall have everlasting life. Bwana Yesu asifiwe. When you know why you came to the kingdom of God, when you know where you are, why you are saved, nataka kukuambia siku ya leo, you will never lose the vision of his glory. Praise the name of Jesus. Hautawahi poteza maono ya utukufu wa Mungu, kwa sababu unajua ulipookoka ni safari ulianza ya kuelekea mahali ambapo ni pazuri kuliko yote ya dunia. And in that means there is nothing between me na hiyo safari ambayo inaweza kunitoa kwa ufalme wa Mungu. Jina la Yesu lisifiwe. Unajua injili siku hizi watu wanaambiwa kuja kwa Mungu utapata Replacement. Bwana Yesu asifiwe. Anatuita karibu na yeye kwa maana anaona ya kwamba hiyo ambayo tuko naye ni ya dhamana, lakini sio dhamana kuliko ile atakupatia. Bwana Yesu asifiwe. Labda hiyo ambayo anasema anaenda kuona shamba, unajua shamba inaweza kuwa kakuota, inaweza kuwa nusu. Labda anataka you just come. Hujui anakuitia nini karibu na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Sio mie mwenzako hujui anakuitia nini. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama huwezi mfikia juu ya social distance. Bwana Yesu asifiwe. Hujui anakuitia nini. So it's good to honor his invitation. Jambo la kwanza nikasema ya kwamba why he's calling you is because he wants you to give up for a better replacement. Labda hiyo kashamba ni kadogo, anataka kukupatia eka 70 kama zile za Kinangop. Bwana Yesu asifiwe. Na labda hiyo ume struggle, ume sweat, umechukua maloans, umefanya nini, hata hujamaliza kulipa na unasema ya kwamba wacha niende, and he wants to give you free of charge, ambaye hakuna mtu atakuitisha. So he has a better plan for you. Praise the name of Jesus. Ataniita niende kwa sababu ninajua ako na mpango mzuri na maisha yangu, na ninajua ya kwamba ananiwazia mema. Bwana Yesu asifiwe. Haniiti ili niweze kupoteza shamba, haniiti ili ng'ombe zangu waibiwe na Wamasai, haniiti ili bibi ambaye mtu ameoa achukuliwe. Anakuita because he wants to give you a better life in Jesus mighty name. Shangilia Bwana wa majeshi. Oh, hallelujah. Akiniita nitaenda. Bwana Yesu asifiwe. Hata akikuita uamuke kuomba, utaamuka because you know he has something better for you. Praise the name of Jesus. Jambo lingine ni kusema ya kwamba ukiona invitation ya Mungu is because you are highly favored. Praise the name of Jesus. You are highly favored and honored. Wewe ni mtu ambaye ameheshimika mbele zake. Imagine vile nilisema, ukiitwa hata na gavana wa Nakuru utasikia ya kwamba you are highly honored. Praise the name of Jesus. Hata labda kama sina kagari nitatafuta waziri niende naye. Siwezi panda matatu kwa sababu ninataka niende nisimame hapo nje ya nyumba yake anione, na sitaki kuchelewa, sitaki matatu ambaye itaenda shukisha panda. Nataka kuenda express nifike in time. Praise the name of Jesus, because I am highly honored. Jina la Yesu lisifiwe. Siku hiyo hata mtu hatavaa kama mtu wa kawaida. Praise the name of Jesus, because you are highly honored. Siufunguke macho uone heshima ambayo Mungu amekuheshimu naye, ya kwamba amekufanya uwe mwana wa Mungu. Praise the name of the Lord. Na Biblia inasema ya kwamba ametuheshimu, ya kwamba atakapofunuliwa tutafanana na yeye. Shangilia Bwana wa majeshi. Oh, praise the name of Jesus. You should know that you are highly favored. Kitabu cha Isaia inasema ya kwamba since you are honorable in my sight, I will give men for you. Praise the name of Jesus. Anakuita kwa sababu anakuheshimu. Hata anaweza peana watu kwa ajili yako. Ukitaka jambo lifanyike, atapeana watu ili waweze kulitenda, and that you may rejoice because you are favored and you are honorable before God. Praise the name of Jesus. Oh, hallelujah. Waheshimiwa wetu katika taifa wakati mwingine wanatufanyia aibu, wanapigana, tunaona wakipigana, wanapigana ma MCAs, wanapigana MPs, na ndio tunaita honorable. Lakini nataka kusema hivi, to be honored ya dunia sio kama ya Mungu. Bwana Yesu aheshimiwe. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Sisi we are highly favored and honored. Na ndio maana ninatembea kama mtu ambaye ameheshimika na Mungu wa mbinguni, because I am highly backed by the kingdom of heaven. Praise the name of Jesus. Kwa hivyo nitatembea kama mtu ambaye ako na security, mtu ambaye ameheshimika, ako na security ambaye anamfuata, ako na bodyguard. Na ndio maana nimepewa malaika, umepewa Roho Mtakatifu, even to walk.
Glory. Hallelujah. And that is the living hope ambayo tuko nayo, na ningependa tujitie nguvu, tujue ya kwamba anatuita katika uwepo wake kwa ajili anatupenda na sisi ni waheshimiwa. Shangilia Bwana wa majeshi. Praise the name of Jesus. Praise the name of Jesus. Sio lazima uwe na bendera ya Kenya ili uwe mheshimiwa. Nataka kukuambia uko na bendera ya mbinguni ambaye mashetani na mapepo na waganga na wachawi wanaiona unapotembea katika jina la Yesu, wanaona ya kwamba wewe umeheshimiwa, wewe ni mtu ambaye sio wa kuchezewa na ulimwengu wa giza. In the name of Jesus. Familia yako sio ya kuchezewa na ufalme wa giza. Wewe, you are an joker. You are a no-going zone for the powers of darkness in Jesus' name. Praise the name of Jesus. Praise the name of the Lord. Na ndio maana umeambiwa there is no witchcraft against Jacob because you are favored. Jina la Yesu lisifiwe. Hakuna uchawi, hakuna uganga, hakuna maneno ambayo inakuweza, kwa maana you are highly favored in the name of Jesus. Oh, hallelujah. Jina la Yesu liinuliwe. Wewe ni mtu wa kutembea na ujasiri. Bwana Yesu aheshimiwe. That is why we are bold. Mwimbaji mmoja aliimba akasema, tunatembea kama simba, hatutaogopa chochote. Na anauliza ni nani analingana na Mungu wetu? Kuna furaha, hakuna mwingine. Inua mkono wako useme hakuna mwingine. Bwana Yesu asifiwe. So you are blessed and you have a great backup. Hauko peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema malaika ako pamoja na wewe. They are the ministering spirits to those who are heirs of salvation. Bwana Yesu aheshimiwe. Na Roho Mtakatifu anaishi ndani yako. Tena umewekwa alama ya damu ya Yesu Kristo. You are a dangerous weapon in Jesus' name. Hallelujah. You are a dangerous weapon to the kingdom of darkness in Jesus' name. You shall not be harmed. You shall not be overcome. Hautashindwa milele. Utaruka hata mitego yote ya mwovu shetani in Jesus' name. Na utasema kama Psalmist alisema ya kwamba we shall escape all the snares of the devil. Akiweka hii ninaruka. Praise the name of Jesus. Because in all these things I am more than a conqueror in Christ Jesus. Oh, praise the name of Jesus. Niko na Mungu ambaye anatembea na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakati naonekana kama niko chini, yeye anasimama hapo aweze kuniinua. Praise the name of Jesus. Napenda example ya ndugu mmoja alikuwa anapeana. Akasema, na nilisema ati hapendi kuwatch wrestling, lakini siku moja alikuwa wakati mwingine anajikutanga tu. Akasema ya kwamba wakati mtu wako chini inahesabiwa 1 hadi 10, ni 10. Ngapi? 3. 3. Alikuwa anasema ya kwamba wakati mimi niko chini, anahesabu polepole, anasema 1, anakaa, anaenda labda anapiga round, haujaamuka bado, anakuja anasema 2, anatembea, anatembea, akiona unajaribu kuamka, anaenda tu ziara. Hakuna wakati atasema 3 ukiwa chini, lakini wakati adui yako chini anasema tu 1 2 3. Oh, praise the name of Jesus. That is the God we serve, ambaye hafurahii wakati tuko chini, because we are honored in his sight. Praise the name of the Lord. Jina la Yesu liinuliwe. Jambo lingine tu ni kusema number 3 ya kwamba why we should honor his invitation. There is danger of replacement. Praise the name of Jesus. Kuna danger ya replacement. Unaona hapa waliitwa akakuja akasema ya kwamba ati hawa wamepeana visababu. Alafu akaambiwa enda uitane kwa streets, enda uite watu, mwenye tu anapita mwambie hapa kuna chakula. Imagine hata tungekuwa na chakula hapa, uende tu mtu akipita unamwambia ingia ukule, ingia. Watu watajaa hapa within no time wakule. Hata hawatakumbuka ni wakati wa COVID.
Wataingia, mtu anakula, anaambiwa kuna kiti yako imewekwa na sahani yako hapo na soda umewekewa hapo, kila kitu, everything you need, hata fruti zako ziko kwa meza, kila mtu zake zake. Watakuja. So that means ninasema tunafaa kwenda, there is danger of replacement. And mhubiri mmoja alisema neno many years ago na amenisaidia sana, that I should never think at any given time I am indispensable in the house of God. Not necessarily in the house, but in the kingdom of God. No one is indispensable. Biblia inasema kuna mtu alikuwa anaitwa Sauli. Alipotumwa na Mungu akakosa kutii. The Bible says alireplaciwa. Hata Saul alikuwa anaulizwa, Samuel alikuwa anaulizwa, utalilia Daudi hadi lini? Until when are you going to cry for Saul? Inuka uende uka anoint. I have found somebody who is after my own heart. Bwana Yesu asifiwe. Mimi I don't want to be replaced. Akiniita nitaitika. Bwana Yesu asifiwe. Na nitafanya kazi yake katika jina la Yesu. Akiniita jambo lolote nitende in his will, I will do it in Jesus' name. I do not want to be replaced because I know that God can do without me. Bwana Yesu atusaidie that we may not be replaced. Kwa sababu alisema enda uwaite. Akasema bado kujajaa. Akaambiwa enda uite hadi cripples wakuje na wale ni blind. Na nataka kusema hivi, hakuwa anamaanisha labda wale watu they are crippled miguu ama macho, because we know hata wale si kuna watu ambao ni special and they are very rich, hata huwezi wafikia hata ukitaka. There are people who are blind na ni matajiri kabisa, labda hata wakusaidie. So it was not on that ground. There are those people ambao wanajua unless I walk in the light of Jesus Christ, I can do nothing. I can go nowhere unless nitembee kwa ajili ya kumulikiwa na Yesu Kristo. He said he is the light of the world. Alafu tena those who are lame ni mtu ambaye anasikia ya kwamba mimi bila yeye siwezi, I cannot take any step without him unless anisaidie. In short, he was calling for those people who need help, kwa maana si hao wametosheleka. He was calling watu ambao who are humble in their hearts before God. Praise the name of Jesus. Kwa sababu kitabu hao wapeane those excuses, ni kama walikuwa wamesahau mwito wao. They have forgotten that they are supposed to be humble even before his master. Biblia inasema, na mimi ikanishangaza ya kwamba Abrahamu alipoitwa na Mungu from UR, sijui inaitwa UR ama R, sijui, of Haran, ili aweze kwenda nchi ambayo Mungu atamuonyesha. Nilikuwa ninasoma ya kwamba kwa sababu alijua mahali Mungu alimtoa, Abraham never stopped worshiping God. Na nikasoma jambo likanishangaza katika Genesis 17 verse 3 ya kwamba Abraham akiwa hiyo miaka yote, he could still bow his face to the ground before God. Bwana Yesu asifiwe. He was still humble before God because humility sio katika mwili. Abraham fell face down and God said to him. Kwa hivyo alikuwa ana fell face down kwa maana alisikia anahitaji msaada wa Mungu. Kwa hivyo Yesu akasema ya kwamba enda waite hao ambao wanahitaji msaada waingie katika nyumba ya Bwana. And they came na walikula. Bwana Yesu atusaidie. Mimi yangu haitakuliwa na mtu katika jina la Yesu. Sema baraka yako isikuliwe na mtu katika jina la Yesu. Praise the name of the Lord. Muujiza wako usiende na mtu katika jina la Yesu Kristo. Oh, hallelujah. Mahali Mungu anataka kukufikisha isichukuliwe na mwingine, because God has a new level for you in the mighty name of Jesus. Usikubali kurudi zero kwa sababu ya mambo ambayo inaisha katika jina la Yesu. Praise the name of the living God. Jambo lingine la nne ambayo ilikuwa inafanya inafaa tukiitwa tuweze kuitika mwito wa Mungu ni kuuliza ya kwamba tuko katika hii dunia na hii dunia imejaa mashambulizi kila wakati, si ndio? Huyu amekuwa na bibi, ako na familia, huyu amenunua shamba, mwingine Yesu atusaidie. Hii familia ambayo wameanza, kwa sababu mashambulizi huwa iko katika hata jamii, ikileta shida wataenda wapi? Bwana Yesu atusaidie. The reason why I go is because I will need him even when I am blessed. Praise the name of Jesus. Nitamhitaji bado anisaidie hata kama nimebarikiwa. Praise the name of Jesus. Kama sasa kukinyesha, kukikosa kunyesha na mtu amenunua shamba na alikuwa anataka kulima, ataenda kwa nani? Ataanza kucomplainia nani? Si watu wanaanza kusema if my people who are called by my name. Si ni kweli? Now how can you go kama alikuwa amekuita na haukuenda? When you disconnected yourself from him. So the reason why we should go to him to relate a close fellowship with him is because hata na huko mbele utamhitaji. Bwana Yesu asifiwe. You will need him. Kuna mama ambaye alibarikiwa na mtoto katika Biblia. Huyo mtoto alipokufa, si alikimbishia Elisha? Suppose alikuwa ameambia Elisha, sasa mimi tumemalizana. Sasa mimi nimepata mtoto. Sasa mimi niko na generation. So Elisha, kwa heri. That means when the time came of challenges, hata alienda kutafuta Elisha mahali alikuwa. Bwana Yesu atusaidie, because even in every situation tunahitaji Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukifaulu katika maisha, ujue ya kwamba when you are with God, you are able to overcome every challenge in Jesus' mighty name. Because when you disconnect yourself, where will you go during the tough times? Where will you go? Utaenda kwa nani? Utamwendea kwa nani? Na utaendea huyo ambaye you gave excuses together. Atakwambia ya kwamba hata mimi ng'ombe wangu hawana mahali pa kulima kwa sababu hakunyesha. Wewe uko na shamba, mimi niko na ng'ombe. Sasa labda hata jua imewaka sana, tuanze kukula hawa ng'ombe wako, tukatakate hiyo miti ikuwe kuni, kwa sababu sasa we have no hope. But when you respond to the King of Kings, utamwendea na utaomba. Kama ni mvua itanyesha, kama ni vita ulikuwa naye, Mungu anakuja na kupigania katika jina la Yesu. Hiyo jamii ikiingia kwa shimo, Mungu anakuja anaitoa in Jesus' mighty name. Praise the name of the living God. Shangilia Bwana Yesu. Praise the name of Jesus. Kwa hivyo nitamuendea because hakuna wakati sitamhitaji katika maisha yangu. Praise the name of the Lord. How can somebody bow at 99 years akipigisha uso chini? Imagine that age. Akasema mimi nimezeeka, but he maintained connection with him and his generation wamebarikiwa, na tunawaona hata siku ya leo. They are very proud Waisraeli. Wanajisikianga ya kwamba bado wako na hiyo connection ya miaka maelfu, because you want even your generation to be blessed. That is why when the Lord calls you, you will answer. Praise the name of Jesus. Praise the name of the living God. Kwa hivyo nataka kusema hivi, jambo la mwisho, because you want to fill the house of the Lord. Bwana Yesu ainuliwe. Chakula kilikuwa kimewekwa kila mahali, na akasema ya kwamba hiyo verse, sijui ni verse gani inasema that my house may be full. Hallelujah. Praise the name of the living God. Sijui kama tutapewa hiyo verse. Inasema aende walete wengine so that his house may be full. Then the master told his servant, go out to the roads and country lanes and compel them to come so that my house may be full. Aliitana mara ya kwanza hawakuja. So akasema mara ya pili, so that his house may be full. Do you know it is the will of God for you to fill the house of God? Hata mahali umeketi siku ya leo, una baraka ya kukalia kujaza nyumba ya Bwana in Jesus mighty name. Katika hii enzi yenye iko na mambo mazito hivi, yenye enzi ya COVID-19, yani you are seated in the house of God. Kuna baraka because you are fulfilling the joy of the Lord. So when the house of the Lord is full, inafurahisha Bwana. Na ningependa tu kunenea watu wa Mungu. So many of us, hata wengine wananisikiza siku ya leo, from wherever you are listening, I would just urge you ya kwamba tumefunguliwa na serikali kuingia kanisani 100 people, na watu Wengine wako na so many services. Make room and go and fill your place in the house of God in Jesus' mighty name. Kama kuna ibada kadhaa katika kanisa lenu, nataka kukuambia ya kwamba wake up, amuka kutoka kwa nyumba, go to the house of God and fill and fulfill the joy of the Lord. Kwa sababu Yesu Kristo yeye alijitolea kabisa, and he works in fullness and he wants his house to be full. Na ninashukuru Mungu wa mbinguni kwa sababu anatupenda hata kama taifa, na soon we are rising up and going back to normal, feeling the presence of worship in the mighty name of Jesus Christ. Jina la Yesu liheshimiwe. Praise the name of the Lord. And the Lord is bringing us out even as a nation from this pandemic in the mighty name of Jesus. Jina la Yesu liheshimiwe. Kwa hivyo nataka kuambia hivi, there is nothing that should hinder you from honoring the master's invitation. Anakuita kwa maana anataka ushirika na wewe, sio mali ambayo unataka umletee. You are more important. Anasema ya kwamba silver and gold is mine. That is Haggai 2 verse 8. Hakuna kitu ambacho tunamletea because silver and gold na kila kitu ambacho tunasema tuko nacho belongs to God. Abrahamu alikuwa anainama hata kama amejaza dhahabu na fedha na mifugo na hata wafanyikazi na watumishi walikuwa wamejaa kwake, but he could get an opportunity to bow before God Almighty in Jesus' mighty name. There is nothing that should separate you from the love of God. Huyu alisema ya kwamba ako na oxen. Biblia inasema Psalms 50 verse 10 na 11 that all cattle and beasts, they are mine. Zote ni za Mungu. Kwa hivyo hakuna kitu ambacho Mungu alikuwa anatuitisha. Watu wanasema ya kwamba kuna, yani mtu ako na shughuli ya kutafuta pesa, and it is a good excuse. But I want to tell you today, hebu jipime, ujione, ujiangalie. Is that reason valid before God? Ama ni ya kukasirisha Mungu? Hata sikuwa ninajua anaweza shikwa na hasira aseme iteni watu wote. And I thank God because a time is coming for the house of God to be full in the name of Jesus Christ. Jina la Yesu liheshimiwe because he is a great God in Jesus' mighty name. Kwa hivyo moyo wangu unafurahia Bwana nikikwambia siku ya leo, unapoitwa, respond even to the house of God, respond even to the kingdom of God, respond na moyo wako uweze kumkaribia Mungu, because God wants an intimate fellowship with you. Biblia inasema blessed are those who hunger and thirst for righteousness. Praise the name of Jesus. Hakuna kutosheleka, tutafika tusikie kwamba hatumuhitaji Mungu, because there is nothing in this earth ambayo inaweza kufanya tutosheke, tusikie that we do not need God. The vacuum of the relationship with God cannot be occupied by silver and gold or by things of this world. Lakini Mungu atusaidie siku ya leo in the mighty name of Jesus. Praise the name of the living God. Kwa hivyo tujiulize katika maisha yetu, how many times Mungu wetu ametuita, amekwambia amuka uombe, amekwambia pray for so and so, amekwambia go to such and such a place, amekwambia enda ukahubirie mtu fulani, and you are just there. May God help us today. Anakuhitaji so that you may fellowship together with him in Jesus' mighty name. Praise the name of the Lord. Mtu anaweza kuwa ya kwamba hata hajajuana na Yesu Kristo. You have never responded to the call of salvation. The first call ya kurespond kwa Mungu is the call of salvation, ili ukuje akuokoe, ukule pamoja na yeye na ufurahie ushirika pamoja na yeye. Praise the name of Jesus. Challenges come and go. Mambo mazuri yanakuja na yanaenda, but his word will remain forever. The Bible says that heaven and earth will pass away, but his word will remain forever and ever. Praise the name of the Lord. Tusimameni mbele za Bwana siku ya leo tunapoenda kumaliza ibada yetu katika jina la Yesu. Kama umekuwa ukitusikiza from home this morning, I want us to stand and tell God ya kwamba Mungu wetu tusaidie, that we have known that we are honored. We have known that you have better plans for us, because the Bible says that God has, there is the blood which speaks better things. Kuna damu inanena mambo mazuri.
Mazuri kuliko yale hata tunafikiria. Na tuinueni mikono yetu mbele za Bwana siku ya leo, tumwambie Bwana tusaidie. Lord, may you help us that we may honor your invitation, ya kwamba unapotuita hata kurejea katika uwepo wako Bwana, unapotuita Mungu wetu, even in your house this morning, we just honor you and appreciate you, Jehovah. May you receive glory and honor. We just humble before you. Tusaidie Baba wetu, kwa ajili unatupenda na makusudi yako ni mema. Bwana wa majeshi, unatudhamini, unatupenda, unatuwaza. Oh Jehova, unatamani ili tuweze kukaribia uwepo wako, ili Bwana tusikie sauti yako, tujue unasema nini, tujue unataka nini, tujue unataka tuende wapi, tujue Mungu wetu tutafuata njia gani. We come close to you in our families, Lord, oh God of all creation, in our businesses, Lord, even at such a time, Jehovah, wakati watu wengi Bwana hata wameshushika moyo, tunakukaribisha Bwana, tunakukaribisha mwenye nguvu, utuonyeshe njia ya kwenda tunaposhirikiana pamoja na wewe, tunapokula katika meza yako, tunaposherehekea mbele zako Bwana, na sio hapa peke yake Bwana, umetuandalia mfalme wa rehema hata katika mbinguni Bwana, umetuandalia karamu Jehova. Mungu wetu tusaidie ili tujue tufanye nini, ili Bwana tufikie ufalme wako Bwana, ili tuweze kufaulu na siku moja Bwana tupokee taji ya uzima na tufurahie katika uwepo wako. Oh Jehova, tusaidie, tuongoze kwa sababu unaweza. Hakuna Mungu kama wewe. Si neno lako linasema ya kwamba tutasikia sauti Mungu wetu ikituambia hii ndiyo njia tuifuate Jehova. Oh, tunakukaribia siku ya leo Bwana wa majeshi, tunaomba. Umetuita mara nyingi Baba wetu, lakini tumekupatia visababu. Oh Jehova, siku ya leo tusaidie Bwana, tunakuinua kwa maana Bwana unatuheshimu Bwana, kwa maana Jehova Bwana unataka nyumba yako ikajaa katika jina la Yesu, unataka ufalme wako ukaongezeka Bwana, tusaidie hata kuwa watu ambao Jehova wanawavutia wengine na kuhubiri Injili Jehova, na ile nyumba yako ikajaa na ikafurika katika jina la Yesu. Oh, not only the physical house, lakini nyumba yako Jehova, kanisa lako Bwana likaweza kujulikana ya kwamba wewe unaweza Baba wetu. Oh, tusaidie Mfalme, kwa ajili wewe ndiwe Mungu wetu. We just worship and honor you. Receive all the glory. Shamaraboshikarabosa rashema kasila banda. Mwambie Bwana nisaidie Jehova. Rishe bakazanda bashila. Bwana mwambie nimejua ya kwamba mpango wako kunihusu ni mpango mzuri. Ropo shaka la bonde basa lapo shelelele bonde reboko shelele bando ropeka sile boshelele banda reshama la boshilele bobo lopoko sete pako shete babo lopeka sile bonde basila. Tumejua Mungu wetu yote Bwana tulio naye ni wewe umetupatia. We are only stewards, my Father. Help us, oh God. Shalabosila bonda, kwa maana ni mapenzi yako Bwana, tunapokuja karibu na wewe tunafanikiwa Jehova, tunakuwa productive my God. Shalabosile bota shakatama la bonde leposoko shetemelele bonde rishama la bonde bolile lese kote bashile mama haka kasila mama hande basoka shita bonde. We exalt your name, Jehovah. May you receive ropeka sile bonde reshome kasote mama ori eshoke tabona. Tunakuhitaji Jehova, asante kwa wema na uaminifu wako siku ya leo. We just appreciate and honor you. Simama mahali ulipo siku ya leo na ukainua mkono wako mbele za Bwana. You need the Lord that even to have even a clearer response, a better response even to the invitation of Jesus Christ. Repoka sina bonda. Unaweza kuwa hujaokoka, unaweza kuwa umeokoka. Mwambie Bwana, ninajua makusudi yako ndio mazuri kuliko yale niko naye. Reposakosha, you have the final word even in my life, Jehovah. Resopekasome tabona rishe bekose tabuni rike sato bebando We appreciate and honor you. Pokea heshima na utukufu, tupatie Bwana katika jina la Yesu nguvu za kuendelea. In the name of Jesus Christ. Bwana tusaidie, tusaidie Baba wetu kwa ajili unatupenda. Oh my God and my Father, even the excuse we offer before you, our Father, help us to know that you have better plans for us, that you have better things for us, oh God. Jehovah, we honor you, Master Creator of the universe. Mikatama masile banda, pokea utukufu wote, heshima ni zako Bwana, uhimidiwe milele na milele. Bwana wa mabwana, wanaotusikiza asubuhi ya leo, Bwana wa majeshi na wakumbuka, ninakuomba nguvu zako zikawafikia walio wagonjwa, ukawaponya katika jina la Yesu. Huisha mioyo ya watu wako Bwana, wapatie afya Jehova, in Jesus mighty name. Wengine Bwana wako chini, wengine hawana chakula Bwana, ninakuita kwa uweza wako wanapokukaribia siku ya leo, Bwana wa majeshi, ukatenda ishara na miujiza katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ukuu na uaminifu wako Bwana. May you receive all the glory. Wanaokutarajia siku ya leo, ili Mungu wetu watembelee, ili jamii zao zisimame. Bwana, ninakuomba asubuhi ya leo, vile tumekaribia uwepo wako, tuombea uwafikie Jehova, in the mighty name of Jesus. Thank you, blessed King of Kings. Tunasarenda yote tuliyo naye, tunasarenda Mungu wa rehema, even the property you have given us, Lord, even the families you have given us, tunakiri na kusema hazitatuzuiria Bwana, maana tunajua you are the Lord, all the souls belongs to you. Tusaidie Baba wetu, you are God of all flesh, there is nothing too hard for you, my Father and my God. Receive all the glory and honor. We appreciate and honor you. Thank you, blessed Holy Spirit. Pokea utukufu na heshima in Jesus name. Amen. Mungu awabariki sana. Asante kwa kutusikiza. God bless you so much. Amen. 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 Barikiweni na Mungu.